Shalom. Neno la Mungu linasema katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 na kuendelea, nasema, nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Mstari wa 27, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Haya ni maneno mazuri. Hapa tunaona namna gani Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Mungu anataka watu wake wale chakula tele, washibe, kusiwe na hofu juu yao, wasitahayari kwa jambo lolote, waendelee kumtumainia, waendelee kumfurahia. Na hapa anatupa ahadi katika mstari wa 25 ya kwamba yeye ataturudishia yale yote yaliyopotea, yale yote ambayo nzige, madumadu, tunutu, jeshi kubwa ambalo lilitumwa na likaondoa. Inawezekana katika maisha yako kuna mambo ambayo umeyapoteza. Inawezekana ni afya, umekuwa mgonjwa kwa muda fulani na afya yako imepotea, muonekano wako sio mzuri kama mwanzo. Inawezekana ni furaha, umekuwa labda katika ndoa, lakini changamoto za ndoa zimekuwa ni nyingi, misukosuko imekuwa ni mingi, mambo mbalimbali yamekuvunja moyo, mambo mbalimbali yamekushusha moyo, yamekunyima raha ya kuwa katika ndoa yako. Lakini neno la Bwana linatupa tumaini siku ya leo ya kwamba Mungu anakuahidia ya kwamba atakurejeshea furaha tena. Pale ulipokuwa umepoteza, Bwana anaweza akarejesha tena maradufu yale ambayo ulikuwa umepoteza. Inawezekana ulikuwa umepoteza fedha, ulikuwa na uwezo fulani wa kifedha, mambo mbalimbali yakatokea, changamoto zikaja, ukapoteza uwezo wako wa kifedha, sio kama mwanzo. Neno linatuambia ya kwamba Mungu bado ana uwezo wa kukurejesha katika namna ya ubora ambao ulikuwa nao mara ya kwanza. Lakini jambo hili halifanyiki tu kama linakisiwa, halifanyiki tu kama jambo ambalo tunalitaka lifanyike sisi wenyewe kwa fikra zetu, bali anataka tumtumaini yeye. Yeye amesema ya kwamba watu wake hawatatahayari. Ni lazima tukubali kuwa wake, lazima tukubali kuwa miliki yake, kuwa watu wake, watu ambao wanatumaini katika yeye, watu ambao katikati ya mazingira magumu ambayo tunayaona bado tunamwamini Mungu, ya kwamba tunajua japo kwa sasa hatuoni picha nzuri, lakini bado yeye ana mpango mzuri wa kutuvusha katika lolote ambalo tupo sasa hivi. Amesema, nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi kubwa lililotumwa kati yetu. Bwana ameahidi kuwa atakurejeshea furaha. Bwana ameahidi kuwa atakurejeshea fedha. Bwana ameahidi kuwa atakurejeshea afya. Bwana ameahidi ya kwamba kila ulichokipoteza yeye atakurejeshea. Inawezekana ni uhusiano mzuri wewe na watoto wako ulipotea, Bwana anaahidi kuwa atakurejeshea. Inawezekana ni furaha katikati ya kazi unayofanya, Bwana ameahidi kuwa atakurejeshea. Inawezekana ni karama fulani ambayo kuna kipindi ilikuwa inaonekana na changamoto zilipokuja ni kama zimefukia ile karama, lakini Bwana anatoa ahadi tena ya kwamba kama ukikubali kumtumaini, kama ukikubali kukaa katika neno lake, yeye anaweza akakurejeshea yote ambayo yanaonekana yamepotea. Neno la Mungu linatupa mfano wa mtu ambaye alipoteza kila kitu. Alipoteza watoto, alipoteza mali, alipoteza hata uhusiano mkubwa mzuri aliokuwa nao na mke wake. Lakini bado Ayubu alisimama katika kumtumaini Bwana. Na neno linatuambia kama baada ya kujaribiwa kwake, Bwana akarejesha yote yaliyokuwa yamepotea. Sijui ni nini umepoteza katika maisha yako, lakini leo ninalo jawabu kwa ajili yako. Mtumaini Mungu, endelea kumwamini, endelea kuliitilia jina lake, endelea kukaa katika maombi, endelea kutafakari neno lake. Bwana ameahidi ya kwamba yeye atakurejeshea. Mungu wetu sio mwanadamu aseme uongo, alichokisema atakifanya. Bwana ameahidi, yeye atatimiza. Bwana atakurejeshea furaha, Bwana atakurejeshea amani, Bwana atakurejeshea kukua, atakurejeshea ongezeko. Wewe baki katika neno lake, baki katika maombi, baki katika kumtumaini Bwana na ufurahie urejesho wa kipekee ambayo Bwana anafanya juu ya maisha yako. Barikiwa.